Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tayari. Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu naitwa K Mziwanda, Instagram page yangu natumia K Mziwanda, KAY Mziwanda. Mwisho ina moja pale. Fanya kunifollow alafu tuweze kwenda pamoja. Bana, leo nimekutana na mmoja kati ya mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akizungumza vitu vingi sana kwenye mitandao akitoa madini. Sasa leo nimesema kwa nini sitimbe maskani kapiga naye story. Nipo naye hapa. Inawezekana sio mgeni sana kwenye macho yako kwa sababu tayari alishaonekana sana huko Instagram, Facebook, YouTube. Yeah, watu wengi wanamfahamu. Sasa leo kuna engo kadhaa tunataka tupite. Ameonekana akimwattack sana Diamond Platnumz, hususan WCB kwa ujumla. Sasa mimi nataka nianzie hapa. Nini ambacho kimemfanya mzee baba mpaka anaonekana kama anamwattack Diamond na nini? Nini ambacho kilitokea baina yake na Diamond? Lakini swala la tuzo la Diamond ni moja kati ya mtu ambaye alisema atakosa tu. Na ukipita kwenye page yake ya Instagram unaweza ukaona baada ya matokeo yale Diamond alivyokosa tuzo, kuna kituko kimoja kirushwa pale na sauti yake ilikaa inapita pale. Kakosa, ilikuwa ni noma. Sasa mimi nipo naye hapa, tutazungumza alafu utajua tunafanyaje mimi na wewe. Kikubwa subscribe hapo alafu tuendelee kwenda pamoja mimi na wewe. Mzee baba, inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Safi mzima?
Mimi mzima alhamdulillah.
Harakati zinasemaje?
Harakati zinaenda vizuri tu.
Sawa, kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza anaweza akanasema huyu mtu namuona lakini simfahamu. Jina lake nani? Anapiga mishe gani? Lakini mimi binafsi nakufahamu. Mtu ambaye anaitazama Mbengo TV, unaitwa nani mzee?
Naitwa Ostazi Juma. Yeah.
Basi mimi namemalizia Ostazi Juma na Musoma.
Yeah.
Jina maarufu ambalo mimi binafsi ndio jina ambalo nimelizoea, Ostazi Juma na Musoma. Kwenye ngoma ngoma za watu kadhaa huko lazima utalisikia hilo jina, kwa hiyo sio mgeni sana. Sawa. Bwana, vipi kwanza? Watanzania tumekosa tuzo mzee. Hii unaionaje?
Tanzania tumekosa tuzo kwa sababu sisi baadhi tulikuwa tukijua kama lazima tutaikosa kwa sababu tunamfahamu msanii wetu. Ila wengi wao, hasa wengi wa mikoani mikoani huko ndio kwa hawajui kama wanahisi kwamba tutapata tuzo.
Wa mikoani.
Wa mikoani, ila wabongo wengi wanajua, wanaishi hapa jijini.
Ndio.
Wanajua kwa sababu tuzo tunakosa kwa sababu msanii wetu tunamjua sasa hivi hali aliyopo hivi sasa.
Ana hali gani sasa hivi kwa mtu ambaye hafahamu huyo wa mikoani? Hebu mjuze wewe uliokuwa mjini.
Kwani unajua muziki una mabadiliko makubwa sana. Tunapoona msanii wetu namba moja, huyu msanii ambaye tunamuita namba moja, mimi napenda kumuita namba moja. Kutoa yeye mwenyewe anajiona ni namba moja.
Ila ukubaliani kwamba ni namba moja.
Thubutu.
Ukubaliani kwamba ni namba moja.
Hata kunishawishi. Wallahi billahi yule si namba moja. Namba moja kwa kitu gani kwanza? Hebu niambie namba moja yake huko sehemu gani?
Bwana
Mpaka tumuite yeye ni msanii namba moja.
msanii mkubwa tajiri yule.
Kwani utajiri ndio usanii?
Anapeperusha bendera.
Subiri, tunazungumzia utajiri, tunazungumzia usanii.
Anapeperusha bendera lakini kama hivyo kaingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo kubwa kama hizo.
Anaipeperusha wapi hiyo bendera? Sasa mbona msanii wake Rayvanny aliingia? Kwa hiyo Rayvanny pia ni namba moja kwa kuwa aliingia.
Lakini yeye mziki kitambo, alafu unajua mangoma makali manini.
Mziki hakuwa na kitambo yeye peke yake, waliotangulia kimziki wapo wengi kitambo na ngoma zao hazijachuja mpaka leo.
Watu wakuniambia ukubaliani kwamba yeye ni msanii namba moja.
Sitokubali mpaka naingia kaburini.
Ha?
Labda afanye vizuri. Akifanya vizuri akawa namba moja yeye, lakini sijaona uzuri aliofanya mpaka akawa msanii namba moja. Yeah, siwezi kuona, sijaona kitu kilichonikosha kwake mpaka tukubaliane kwamba yeye ni msanii namba moja. Isipokuwa naona tu sifa nyingi, makogo mengi, kwa sababu kama kwa mfano nyimbo toka alivyoondoka yule msanii wa Harmonize alivyoondoka, hakuna kitu kizuri ambacho nimekiona.
Ha?
Mpaka tunaona hivi Harmonize alipokuwa pale alikuwa akitoa ushirikiano upi mpaka jamaa alikuwa akifanya vizuri. Alivyoondoka sasa hivi tunaona tu makoga, kuna magari, mara kafanya hivi, sasa hivi ameingia alinunua gari sawa. Ni kitu sasa hivi anachokifanya ili atrend. Baada ya kununua gari hakuna kitu, hamna trending iliyofanyika. Sasa hivi tunaona mapicha tu, maana alituahidi album. Sasa tunashukuru Mungu alhamdulillah, kitu anachotuandalia sasa hivi ni album.
Turudi nyuma kwenye moja kati ya posti yako. Ulikuwa ukizungumza, kuna video ambayo uliposti kwenye page yako ya Instagram kwa unazungumza kwamba msanii namba moja anatuandalia album, lakini ukazungumza neno ambalo lilikuwa ni tofauti kwamba tusubiri albamu ya picha. Hii ina maana gani? Yaani picha kivipi?
Unajua nikwambie kitu. Katika wasanii ambao walitoa album na zikafanya vizuri, kwanza yeye mwenyewe namba moja alitoa album. Alitoa album.
Ndio.
Rayvanny alitoa album. No, Rayvanny hajatoa, si ndio? Alitoa Mbosso. Jux alitoa album. Harmonize alitoa album. Katika album zote hizo, albamu iliyofanya vizuri, nikuulize wewe, unajua ni ya nani?
Mimi sijui bwana.
Ya Harmonize imefanya vizuri na hakuna asiyejua.
Ah? Ah?
Yaani wewe ndio wajua sasa hivi.
Si ndio mimi unanisanua huo mchongo sasa hivi.
Basi fuatilia utajua kama albamu iliyofanya vizuri ni ya Harmonize.
Mimi nilikuwa najua a boy from Tandale ile. Ndio nikimbiza sana. Kumbe Harmonize bwana ndio alifanya vizuri.
Ingefanya vizuri albamu ya huyo namba moja. Tungekoma.
Ah?
Tungekoma. Si unajua? Yeye anapotema mate lazima apige picha aposti.
Sawa, mtu ambaye anaitazama Mbengo anaweza akawa anajiuliza Ostazi Juma ana tatizo gani haswa na Diamond? Kwa nini amekuwa akimuhatak sana? Yaani kuna kitu gani? Kuna kitu labda nyuma pazia watu hawakifahamu ama nini ambacho kinaendelea baina yako wewe na Diamond?
Kitu ambacho kinapelekea mpaka mimi nimeamua kuzungumza uwazi ambao Watanzania wengi hawaujui ni hili neno la kusema yeye ni namba moja. Pili, mbili ni kusema kwamba yeye ameufikisha mziki mbali. Unajua kuufikisha mziki mbali, na unaposema anaipeperusha bendera ya Tanzania, ni mwanamuziki yule ambaye akifika mahali au nchi za nje akifanyiwa interview au akifanyiwa mahojiano, anajielezea yeye ni nani, ni msanii, huko alikotoka, kuna wasanii kadhaa kama nchi yetu tumeendelea kimuziki, kama kuna msanii anaitwa Alikiba anafanya vizuri. Kwa hiyo unapomtaja kule Alikiba, watu wanaingia kumtafuta Alikiba ni nani. Umenifahamu eh? Amimba sasa hivi Amimba ametoa kibao. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania kimuziki tunaendelea vizuri alhamdulillah. Yupo Harmonize ni msanii alikuwa kwangu mimi, lakini sasa hivi ametoka, sasa hivi anaendelea kivyake, yuko na wasanii wake. Ni msanii ambaye ameshajitosha, ana uwezo hata kama akiwataja wasanii wengine hawezi kuporomoka kimuziki. Huyo ndio msanii ambaye amepiga hatua na amefika mbali. Lakini yeye hapo hapo alipo ana wasiwasi, anajua nikimtaja Alikiba kwenye interview yangu watu wakamtafuta ni nani. Nikimtaja Harmonize kwenye interview yangu wakamtafuta nani, nitaporomoka kimuziki. Kwa bado hajafika namba moja. Kwa hajafikia bado wala hajapeperusha. Yaani mtu anayepeperusha bendera ya Kitanzania ni kama mtu unaposema wewe ni balozi. Balozi wa sehemu fulani ni kuitangaza taifa lako na kuzungumzia nchi yangu ina nini na nini, ina mbuga za wanyama, ina milima mizuri, ina hali ya hewa nzuri, unataja vilivyomo ndani ya nchi. Huwezi kusema kwamba wewe umeipeperusha bendera ya Tanzania, umeufikisha mbali muziki wa Bongo Flava alafu ajizungumzia wewe mwenyewe. Mfano sasa hivi msanii namba moja atumia gharama kubwa sana. Umeona? Anatumia gharama kubwa sana kupiga picha, maana wale Wanyamwezi si kwamba wapo tu kumsubiri kila anaenda akapiga naye picha.
Kwa analipia zile picha kumbe.
Huyo we. Hii ndio singekubali hapa toka anapiga piga naye picha ovyo wanaposti. Wana Wanyamwezi wanavyoishi, vitu wanavyopiga, walivyo. Kwa sababu kama huyu Swizz Beatz ndio msanii, ndio Swizz Beatz ndio ni jamaa ambaye ni producer kule Marekani, umenifahamu? Ambaye ana demu wake ni msanii pia, aliimba, nafikiri alimshirikisha msanii namba moja katika nyimbo yake, ile nyimbo yake aliimba sekunde hata sekunde kukamilika. Yaani kama akamaliza. Hakupewa nafasi, angeharibu nyimbo.
Angeharibu.
We. Angeharibu nyimbo ya watu Kwa sababu tosha tosha.
Basi.
Acha niongeza, huu utaharibu, akamzuia. Kwa hiyo ndio yule mshikaji yule ndio anakula hela za mshikaji sasa.
Kwa hiyo
Unajua wale wasela, wale washikaji wanatafuta pesa wale.
nataka kuniambia zile picha na yale mavideo ambayo tunayaona Diamond Platnumz anapost kwenye page yake bata na nini, yuko na watu mbalimbali, zile zote anazilipia zile.
Anazilipia yeye. Sasa kama unataka kuamini kuna picha fulani wewe tazama, kuna guest waliofikia. Guest waliofikia imechakaa hadi zulia. Kama umeshaiangalia ile picha, imechakaa hadi zulia, limekwanguliwa, guest waliofikia ni
Ndo alipofikia wao.
sasa jiulize pale palikuwa ni wapi pale. So, naomba kamera isichukue hapa, maana sipendi kumuonyesha. Umeona zulia hapo. Sasa kafanye utafiti wewe mwenyewe, huku liko sawa, huku lime ndio guest waliofikia hiyo. Msanii namba sijui hapo alikuwa anatoka wapi.
Hapo ndo alipofikia. Inawezekana ni sehemu ambayo labda walikuwa wanaelekea sehemu ya tukio, kwa sababu hizo nguo alizovaa ni
Sehemu ya tukio haiwezi kuwa kama hivi wewe.
Hapo ameshatoka wanatoka guest, wanaingia wamevalia guest, kwa wanaingia kwenye gari labda kwenye taxi ili warudi waende sehemu ya tukio. Sehemu ya tukio haiwezi kuwa kama hivyo.
Diamond alinunua gari ambayo ilikuwa na gharama kubwa sana. Wewe unalizungumziaje ile gari ambayo alinunua?
Siwezi kuzungumzia gari kama hiyo kwa sababu ni gari nyingi ambazo mimi nimeenda Dubai. Nimeenda nchi za nje pia. Nimekuta gari nyingi ni taxi kule. Kwa hiyo hizo gari tumezipanda kabla hajazinunua, labda hajaziona. Kwa hiyo yeye ambaye ameona kama amenunua gari ya gharama ni yeye. Yeye mwenyewe akiingia kwenye peji yangu ataona gari ambazo nikizipanda huko. Kuna gari hata nimewahi kuposti mimi, nilikuwa nikiitembelea huko nje.
Kwa hiyo ile ni kama taxi.
Yeye hata hiyo alinunua ifikie gharama yake.
Kwa hiyo ile ni kama taxi.
Sio kama kwani jamani, hebu mgugo hizo gari muone huko ni taxi. Angalieni Google muangalie huko, kwa sababu kuna matajiri wanasafiri kama kina Said Bakhresa, wakienda kule unafikiri watapanda taxi za kawaida. Wanapanda gari za hadhi yao. Umeona? Ni taxi zipo, mabibi harusi, kuna watu wana pesa jamani, hawajui pa kuzipeleka ni wapi. Sisi tu tukikamata pesa kidogo tunakuwa kama malimbukeni. Nimepata hela, nimenunua gari, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Wewe baada ya kuhangaika kuandika nyimbo nzuri, uwakoshe watu, umehangaika, yani ni vitu ambavyo sisi sasa unakuta msanii kama huyo, ye kazi yake anapambana kuwaumiza wasanii wenzake wa Tanzania wenzake. Alafu huku anasema baada ya kuwapromote wasanii wenzenu, wasanii wenu ili kusudi tukashindana na wasanii wa nje. Tuwapromote vipi wakati wewe mwenyewe unapambana kuwaumiza wasanii wenzako eti nimenunua gari fulani. Baada wewe ufanye kuwaumiza wao kwamba mimi ni msanii bora, nimenunua gari fulani.
Sasa katika umesema apambane kutafuta ngoma nzuri ili mradi muziki wake uende. Katika kipindi chote ambacho Diamond amefanya muziki na nini, ngoma gani ambayo wewe imekukosha? Yaani ukasema hapa jamaa kapiga hapa. Yaani uongo zambi.
Mpaka nikae nifikiri, unajua ngoma nyingi Diamond astaghfirullah alazim. Kaimba nyimbo nyingi ni za matusi. Umeona, nyingi zake ni za matusi. Kwa mpaka nikae nifikirie ni wazi ni gari ni nyimbo gani ambayo ameifanya ni nzuri, kwa sababu kama kwa mfano nyimbo anazoimba yeye ana mabinti sasa hivi. Ana watoto sasa hivi. Kesho na kesho kutwa watakaa wasikilize nyimbo zake alafu aanze kuzipembua moja kwa moja. Hapa baba alikuwa anaimba na kusudia nini? Watakuta matusi. Kwa hiyo watakosa kitu ambacho watajifunza katika nyimbo zake. Nyimbo zake nyingi ni matusi. Nyingi sana, kwa sababu mtu ambaye namba moja na anaweza katunga, anaweza kaandika nyimbo ya kufikisha ujumbe jamani. Wewe huwezi kujiita namba moja imba matusi. Angalia wasanii wa kina Alpha Blondy, angalia kina Bob Marley, walikuwa wanaimba nyimbo kutetea uhuru, kutetea Waafrika wetu, kutetea haki zetu. Umeona kuna watu wanauliwa Afrika huko. Kama kweli mlikuwa na msanii namba moja, unataka mpaka nje wakujue. Angalia Marekani wa Afrika wanavyofanyiwa. Imba nyimbo wewe msanii wa Kitanzania, hata ujitolee tu uimbe nyimbo nzuri ya kutetea Waafrika waliokuwa Marekani. Hata wa Marekani pia watakupenda. Kuna msanii Afrika pia anatuona huku tunavyonyanyaswa, ametutetea. Wewe unaimba matusi, asiyejua matusi nani hapa nchini? Kuna watu wanajua matusi kuliko yeye aimba matusi. Haya matusi hata unataka paka mheshimiwa wetu rais akie ofisini asema sisi tuna msanii namba moja. Hebu weka nyimbo ya msanii namba moja nisikilize ameimba nini? Kuimba kuta matusi, hamna nyimbo yenye heshima, hamna nyimbo yenye kufundisha maudhui nzuri. Mheshimiwa rais atakaa sikize nyimbo mbovu za matusi. Anajifunza nini kwako wewe?